Huu ni usiku wa Sinema Zetu, lakini kuna mastaa mbalimbali wameweza kuhudhuria usiku na kama ulivyoona tuzo zilizofanyika na kila mmoja na lake, lakini ninaye mrembo mwanadada mjasiriamali kijana mdogo sana Anezylitta. Mambo vipi?
Poa mzima.
Usiku wa tuzo umeuonaje binafsi wewe?
Nimependa sana, yani nimependa na niwape pongezi sana Azam, wamefanya kitu kikubwa sana. Yani very interesting, well planned, yani tumeenjoy sana mpaka sasa hivi.
Ukiangalia katika tuzo zote, ipi imekufurahisha zaidi?
Mimi ndio tuzo yangu ya kwanza kuja, yani sijawahi kuhudhuria tuzo yoyote, lakini nashukuru, yani nimeburudika, tumeenjoy sana.
Kipi kimekuchagiza zaidi kwenye hizi tuzo kwa leo? Kipi kimekuchagiza?
Show ya Ruby na Mbosso nimependa sana. Yes, especially Ruby.
Ruby, unapenda sana pia mziki by the way.
Yes, napenda muziki. Muziki yake mingi.
Lakini pia nakujua labda kidogo unapendaga sana miziki ile ya sio hii ya kinani nani kidogo. Unapendaga labda miziki labda ile ya Kiarabu Arabu, kaswida kaswida nini, sio mziki au unawe pia mziki unaopenda Bongo Flava?
Yeah, ipo mingine inayonifurahisha, mingine kama ya Mbosso, Wasafi Wasafi kiufupi. Yes.
Una maoni gani baadhi ya categories, tukiangalia kwenye categories ya best actors amepata mtoto mdogo na kuacha kuna Gabo, kuna nani ambao watu waliwatarajia sana, na pia kwenye best kwenye pia nani mwigizaji bora wa kike amechukua mtoto pia, imekuwa na taswira tofauti nje huko. Wewe unaizungumziaje kama Anezy?
Mimi kiukweli sifuatilii sana sinema za Kiafrika. Muziki sawa nakuwa nafuatilia, lakini kwa sinema hata wasanii wengi, yani namjua sana mimi Hamisa Wema, lakini wengine not that much. Yeah. Kwa hiyo yani niwape pongezi kama wamefanya kitu kikubwa kwa sababu wamejitambulisha pale, kwa hiyo tumepata kuwafahamu wengine zaidi. Yes.
Nirudi kwako Anezy, mfanyabiashara kijana. Mara nyingi waga nishatembeleaga ofisini kwako pale, nikaangalia unavyovifanya pia mtandaoni unavyovifanya. Kwanza hongera sana.
Asante sana. Nashukuru.
Mara ya mwisho ulikuwa na miaka kama 20 na ngapi hivi? Sasa hivi una miaka mingapi?
Nilikuwa na 18 tulivyokutana mara ya mwisho. Sasa hivi na 19.
Na 9. Ni mdogo sana. Umewezaje kwenye biashara ukasimama vile?
Muhimu ni focus. Yaani kwenye biashara ukiingia chochote unachotaka kufanya muhimu nasema ni focus. Ukijua malengo yako, ukiwekea malengo kama mimi nimetarget kitu fulani, basi Mungu anakuafikisha. Yes.
Na biashara unazozifanya ni passion ama ni mtu tu alikwambia fanya hichi?
Hapana. Baadhi ya zote ninazozifanya ni passion, especially kwenye the recipe, the cake off ambayo ni project yangu mpya ninayofungua ni shule ya mapishi, na project mpya nafanya ambayo ni inaitwa Tanzanite Royalty Card. Ni kadi ambayo haina makato ya mwezi, ni kadi ambayo unaweza kutumia dunia nzima.
Hebu tueleze kwanza ni kadi ya namna gani?
Ni kadi ya Visa card. It's a Visa card, yes, lakini haina makato ya mwezi. Kwa hiyo ukishainunua ile kadi unaitumia dunia nzima na haitakuwa na makato, na ina privilege nyingi. Kuna sehemu nyingi unaweza kupata ndani ya nchi, yani unapata discount mpaka 50% hapa hapa ndani ya nchi.
Kwa nini umekuja na hii wazo ya hii kadi? Kwa sababu ni kama ni kadi ambayo utaweka labda credit zako ndani, afu utakuwa unafanya purchases mbalimbali kutokana na ile kadi.
Sasa mimi nilicho target sana kwa sababu ni vijana wengi ambao hawaruhusiwi kuwa na kadi, especially kwenye age ya mpaka ufike 18. Benki wanaenda sana na mpaka ufike 18, lakini kadi yangu mimi itakuwa sana kwenye teenagers ambayo unaweza kufanya shopping hata mwanao, yani kwa wazazi ni vizuri kumpelekea mwanao, yani tuseme ki international zaidi, maanake kama mtoto wako amesafiri ni rahisi, unatia tu Tigo Pesa, unaitransfer, anaipata pale pale. Kwa hiyo ile kutuma hela iende shule ifanye nini, the processes yani sasa hivi tumezikatisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunategemea kukilaunch labda mwezi wa 3 au wa 4 inshallah. Yes.
Inaingia soko, inaingia rasmi. Lakini mshaanza kuipost post
Yes. Tushai promote. Kwa hiyo ukiangalia kwenye Instagram ya Tanzanite Royalty utaikuta na information zake zote.
Tukiangalia mwaka 2017 umefanya vitu vingi sana na event nyingi sana zimefanikiwa. Tukiachana na keki na vitu vingi sana umefanikiwa. Ni mwaka wako wa mafanikio, unaweza kudiscuss hivyo?
2018 tuseme kwa yes, 18, yes. Nilifanya mambo mengi nashukuru. Especially Cake Off, yani Cake Off ni event ambayo ili ni shoot sana, yani tuseme yani ndio event yangu iliyoniwekea record kwa sababu nilifanikiwa kuifanya mwisho wa mwaka na nikaufunga mwaka kwa 2018. So mwaka huu tunategemea kufanya tena event ya Cake Off.
Mwezi wa 6 na mwezi wa 10. Lakini this time tumeibadilisha kidogo, yani ni more kwenye vijana, vijana zaidi, yani wanafunzi, wale watu ambao ndio kwanza wanasoma lakini wana focus baadaye, ili kuwapa watu ajira mapema. Ile mtu akitoka kusoma anajua mimi nitafanya kitu fulani na kitu fulani. Sio unatoka tu unategemea labda kuajiriwa, na wakati mtu unaweza kujiajiri mwenyewe. So tunataka kuwapa watu yani tuwape focus, tuseme tuwape watu focus, yes, kwamba ajue hata nikitoka kusoma mimi naweza nikafanya kitu fulani, sio mpaka nisubiri certificate niende nikatafute kazi. Unaweza ukajishughulisha na kitu ambacho kinaweza kuingizia kipato cha maisha.
Narudi pia kwako. Vijana wengi wanakwama kwenye masuala ya mitaji na nini na nini. Wewe ulianzaje kwenye mitaji?
Kwenye mtaji, mi nashukuru familia yangu imenisupport na kidogo wana uwezo, so wameweza kunisupport, lakini ningependa kusema yani sio lazima kila mtu uwe na mtaji. Ukiwa na focus, ukiwa na malengo, unaweza ukafika, yani ukampa mtu idea. Yani kuna mambo mengi siku hizi mnaweza mkafanya mtu kwa kushirikiana. Mwingine akawa na mtaji, mwingine akawa na idea. Kuna wengine wana hela, tena mimi nishapitia hayo. Kuna wengine wana hela lakini hawana idea. Kuna watu mtu ananifuata mimi siwezi kuwataja. Lakini mtu anaweza akanifuata akaniambia Zena, mimi nina kiasi fulani. Sina kitu cha kuifanyia. Unaweza ukaigenerate pesa afu ukanirudishia katika muda wa kiasi fulani. Yani kitu kama hiko. Kwa hiyo kuwa na hela sio kufikishwa au kuwa na hela sio maendeleo. Pia kutumia akili yako ya ziada. Sio unasema tu kwamba mimi siwezi kufika target fulani kwa sababu sina kipato fulani au sina hela fulani. Ukitumia, ukijiongeza, yani kuna kitu kinaitwa kujiongeza. Ukijiongeza mtu unaweza kufika unapopahitaji.
Sasa hivi unafanya biashara ngapi labda
Sasa hivi tunafanya printing, tunafanya interior design ambao ni mapambo ya nyumba, tunafanya Anezylitta Academy ambao ndo bado tunai launch, ambao ni shule itakuwa ya mapishi, itakuwa shule ya makeup, tutafanya training tofauti tofauti, na pia tuna Tanzanite Royalty ambao ndio hiyo kadi niliyokuambia, na tuna vitabu pia vya mapishi. Yes, kwa sasa.
Unatamani kufika wapi ukiangalia, ukijiangalia, unajua unajiangalia da 2019 niko hapa, unatamani kufika wapi katika masuala ya ujasiriamali? Na
Mi natamani niweze kuwainua wenzangu, tuseme age yangu mimi. Sio lazima mtu uweze kusema labda mimi mpaka nisome mpaka mafomu ngapi huko ndo niweze tutegemea, yani ninachotaka kuambia watu kwamba wasitegemee kuajiriwa. Kila mtu ajitahidi aweze kidogo unachopata, lakini ujue ni cha kwangu mimi. Unajua tofauti na mtu ukiwa umeajiriwa, inabidi ufanye kitu kwa ajili ya mtu. Lakini jijenge wewe kwanza. Yani ifanye kitu hata kama uko shule. Sisemi watu watoke shule labda wafanye kazi. Lakini ninachosema hata kama uko shule unaweza ukajishughulisha na kitu ambayo kikakupa faida baadaye. Ukatoka kule ukaweza kuendeleza kile kitu.
Labda kwa kijana ambaye yuko tu mtaani anafikiria labda ukuta ana mtaji ama hana mtaji lakini hana chochote cha kufanya, labda unamwambia nini katika mazingira kama hayo?
Kwa kushauri, yani ndo kama nilivyokuambia, ni beta mtu ukatafuta kitu cha kufanya, tusitegemee sana kuajiriwa. Kwa sababu kama kazi sasa hivi na uchumi wa nchi ulivyoenda, yani kwa kazi sasa hivi ni ngumu sana mtu kukutafutia tu kazi akakupa. Tena kuaminiana sasa hivi unajua ile amani hamna tena. Kwa hiyo ni beta mtu ukawa unajishughulisha na kitu chako, hata kama utapata a part time job, utafanya part time job, lakini uone kitu chako unajua mimi sitegemei ile kazi niliyokuwa nayo, kwa sababu utategemea kazi mpaka lini? At least uone kitu chako mwenyewe unajishughulisha ukiwa na focus. Ndio kama nilivyokuambia, ukiwa na focus, ukijua mimi ninahitaji kufika lengo fulani, utajitahidi kadri unavyoweza.
Nani anakuinspire?
Inspire. Anayeni inspire. Zari. Zari.
Kwa tuna Zari wa kibongo kibongo ya.
Ndio, yes.
Kwa nini Zari?
Zari. Kwa sababu simjui personally, lakini kwa kuangalia tu social media yake, yani ni mtu ambaye anapenda kazi yake. Mi napenda mtu anayeamka asubuhi. Yani ile kuamka asubuhi, hata kama huna kitu cha kufanya, lakini ile kuamka asubuhi ni kama unajiwekea focus. Unajua ile ukiamka, mtu anayelala siku zote atakosa focus. Mtu anaweza kwambia mimi sina kitu cha kufanya, lakini unaamka saa 5. Unaamka saa 5, unaamka saa 7. Unategemea utapata wapi kitu cha kufanya? Lakini ukiamka mapema utaona, ah, leo mimi nisikae tu hivi hivi. Labda nitafute hata uzi nishone. Labda leo nitafute hata kitu nikapike. Yani nisikae kidogo, nisiboeke, yani ushaelewa. Kwa ile kuamka asubuhi pia inakupa focus. Lakini ile mtu kulala, so katika kitu nachompendea Zari ni iko. Anaamka mapema, anafanya shughuli zake, no drama, just business.
Unawezaje kujicontrol sasa kwenye umri huo, mambo unayoyafanya, na kwa sababu mara nyingi kwa mtoto wa kike kama wewe kujicontrol hivyo, unajua unasumbuliwa pia na wanaume, hilo lipo.
Unawezaje kujicontrol hivyo na kusimama kama ulivyo, usiyumbe? Kwa sababu tunaona pia sometime mapenzi yanayumbisha hivi na hivi, unakuta unawezaje kusimama hivyo?
Ukiwa umeweka malengo yako, ukijua mimi nataka nifike sehemu fulani, chochote kitakachokuja utakikatisha. Yani anything ukiona kitu it doesn't interest me, hainipi manufaa, haitoninufaisha mimi, I just cut it off. Yani nikiona kitu hakiniongezei kipato, hakiniongezei, yani at least unakuja kwenye event kama hii unakutana na watu, sawa, unakutana na watu mnabadilishana mawazo nini, lakini unakaa na mtu yani haisaidii chochote. Kwa hiyo mimi siendekezi vitu kama hivyo.
Quotes yako au quotes zako ambazo unapenda kuzisoma ni quotes za namna gani?
You can work hard, but if you don't work smart, you can work for the rest of your life. Yani unaweza ukafanya kazi kwa bidii, lakini usipofanya kazi kiakili utafanya kazi maisha yako yote. Ushaelewa?
Asante sana. Lolote la mwisho kwa wadau wako wa Tanzania, vijana wenzako?
Yes. Ningependa kushauri watu wawe wao, yani wasipende kuiga cha mtu, wasipende kufanya kitu anachofanya mtu. Just be you, jikubali wewe kama wewe, ushaelewa? Fanya kitu unachopenda wewe, sio ufanye kitu kwa ajili mtu anapenda au mtu kafanya. Just be you, utakubalika kama wewe ulivyo. Lakini ukisema mimi nifuatishe kila kitu anachokifanya mtu, you'll always fail.